Semaji vipi?
Bana safi kabisa.
Upo vizuri?
Namshukuru Mungu sana.
Kuna mchekeshaji mmoja anaitwa Mboneke, unamfahamu?
Namfahamu MC Mboneke.
MC Mboneke. Hivi wakati anatambulika, watu wanamjua, alikuja na kichekesho gani?
Irudiwe.
Sasa mimi sikuwepo wakati hii ipo. Hey, irudiwe. Yaani Mboneke vile ambavyo alivyokuja irudiwe, irudiwe.
Okay.
Mimi hii sikuwepo na sijaona. Sasa na sijashiriki.
Hujashiriki.
Hebu nishirikishe na mimi.
Bana, hii ni ubaya ubwela. Lakini chini ya ubaya ubwela kuna tumefurahi hamjafuzu. Hii ni ujumbe kwa watu wote ambao hawajafuzu kwenda robo finali. Ukijiona umetolewa, manake sisi tunafurahi. Yaani unavyosikitika wewe, sisi ndio tunafurahi. Haujafuzu, sisi tunafurahi. Na furaha yetu ni kubwa mno, inakuwa presented hapa.
Picha yako hii kaka hii.
Nacheka.
Ya hivi. Kaipiga nani hiyo kaka?
Alafu sasa
Kaka picha kaipiga nani ile?
amepiga rafiki yangu mmoja hivi.
Sawa kaka,
Lakini binadamu ameumbiwa kusahau. Kwa kuwa hamjafuzu. Lakini je, hamjafuzu kwa namna gani? Tunakuja kwenye msimamo wao hapa. Wamefuzu wakiwa na alama 8.
Nane,
Wameshindwa kufuzu kwenda robo finali wakiwa na alama 8.
Alama.
Wamezidiwa alama 1 na MC Garabi.
Ndio. Ndio. Hao kina nani wazidi alama moja?
Hawa hapa vijana wa Afrika.
Vijana ndio kina nani? Vijana wa Afrika.
Kwa hiyo mechi yao ya mwisho vijana wa Afrika wametoka bila bila.
Kwa msimamo live.
Ni live score. Ni kitu ambacho Simba Sports Club hatujawahi kucheza mechi msimu huu tukapata matokeo ya bila bila. Yaani haiwezekani. Yaani dakika 90 ziishe, Kibu hajakufunga, Ahoua hajakufunga, Ateba hajakufunga. Simba ya hivyo haipo duniani. Lakini wao wamecheza dakika 90 plus 7 wameondoka bila bila. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba hamjafuzu kwa sababu mlipata na mkaondoka na alama 8.
Sawa. Nimeelewa. Bila bila. 8 pointi zao 8.
Na mmeshika nafasi ya 3.
Ya tatu. Nimeelewa hapo kaka, vizuri kabisa.
Ubaya ubwela baba.
Kwa hivyo huku vizuri, kwenda vizuri kabisa.
Safi. Tumepiga hapa ubaya ubwela, tumeweka huku pembeni, tumeweka na huku pembeni, yani utaiona tu.
Furaha inaendelea au imeisha? Na kwa muda gani kaka?
Kaka, mpaka tufe. Ili jambo sio la kuisha leo wala kesho.
Hili. Na kwenye gari?
Sisi ubaya tunaupenda kaka.
Na kwenye gari itatolewa lini?
Itatolewa, itatolewa, itatolewa. Na nitakupa sababu kwa nini ya kutolewa.
Utanipa sababu.
Sio leo lakini.
Sio leo. Sawa wasemaji, turudi hapa. Tumalizie kwanza tangu mara ya mwisho tumeonana timu ikiingia robo finali. Tuliachana Mwembe Yanga, hatujazungumza. Tumekuja kukutana tena leo. Tuzungumzie masuala yote ambayo yanahusiana na senior team ni nafasi yake. Tukimaliza hapo tuje kwa wadada wetu Simba Queens wamempa mtu 11 leo hii.
Ya, kwanza la tushukuru na la kushukuru hili halina ukomo. Lazima tuwekeze nguvu sana kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufuzu kwenda robo finali. Na mtu yeyote asije akachukulia poa kufuzu kwetu kwa sababu hakufanani na mtu mwingine yeyote. Tulianza michuano tukiwa timu nyingi, timu 4 kutoka Tanzania bara na timu 2 kutoka Tanzania visiwani. Jumla kutoka Tanzania tulikuwa na timu 6. Katika timu 6 zote hizo, 5 zimeondolewa, imebaki Simba Sports peke yake. Hii haiwezi kuwa bahati mbaya. Hii inatokana na ubora tuliokuwa nao sisi Simba Sports msimu huu. Kwa hiyo tuna haki ya kutembea kifua mbele. Ni kweli robo finali ni hatua ambayo tumeshafika sana, lakini robo finali hii ni exceptional. Robo finali hii ina raha ndani yake. Kwanza tumeongoza kundi, lakini kama haitoshi tumefuzu peke yetu. Hii ni robo finali ambayo hakuna kubanana. Yes, tuko peke yetu. Na kawaida mechi za shirikisho huwa zinachezwa siku ya Jumapili. Jumamosi na Ijumaa huwa ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo siku ya Ijumamosi Benjamin Mkapa, Haitotumika baba. Unaelewa?
Naelewa kaka.
Kwa sababu watu wameondolewa.
Ndio.
Sasa hilo jambo linapaswa kufurahiwa kwa kiwango cha hali ya juu mno. Kusema kweli, nina kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya.
Sawa, timu pengine imeshaanza maandalizi kuelekea mchezo unaofuata wa FA.
Vijana wako honeymoon. Hivi ni honeymoon ni mpaka muoane au? Au honeymoon ni mapumziko tu kiujumla?
Tutauliza wataalamu watatuambie.
Vijana wako honeymoon, wamepumzika hivi sasa.
Ndio.
Ila kwa Nouma Valente yeye yuko honeymoon. Kwa sababu alivyooa akupata muda wa kupumzika na shemeji. Sasa baada ya mechi hizi, baada ya kwenda robo finali, ndo amepata siku 5 hizi za kula nchi sawa sawa na shemeji.
Ndio, vizuri kabisa.
Umeelewa? Lakini kwa jumla vijana wote wako honeymoon, wanakula nchi taratibu hivi sasa, wa kusafiri wamesafiri, wa hapa hapa wamebaki, wamepumzika. Tutarejea katika uwanja wa mazoezi tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na tarehe 26 na kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Tukimalizana na Kilimanjaro Wonders, tunaelekea ama tunaanza maandalizi ya moja kwa moja kuelekea mchezo wetu dhidi ya Tabora United.
Sawa, semaje? Kuna deni ambalo limebaki huku kwenye senior team?
Kwenye senior team hakuna deni. Shangwe linaendelea tu kusema kweli.
Tupo vizuri kabisa.
Tuko sawa sawa sana.
Turudi sasa leo katika uwanja huu wa KMC. Timu yetu ya Simba Queens imempa mtu 11. Kwa namna ambavyo umeiona timu, kwa namna ambavyo umeuona mchezo, kwa namna ambavyo umemuona Aisha Mnunka amerejea kwa mara ya kwanza, kwa namna ambavyo magoli yote umeyaona yakifungwa hii leo na mechi yote na vyote ambavyo umeviona katika mchezo huu wa leo. Na hii maana yake nini kaka hii?
Kwanza sio jambo la kucheka.
Sio jamaa kucheka tu tunachekesha.
Mlandizi Queens hawatakiwi kuchekwa.
Ndio.
Wanatakiwa kuonewa huruma.
Ndio.
Goli 11 nyingi. 1 2 tungeweza kuwacheka. Lakini goli 11 ni za kuwaonea huruma, ni nyingi mno baba, ni nyingi sana.
Sahihi kaka. Sahihi.
Unaweza ukawacheka ndio ukawavuruga kabisa kisaikolojia. Kwa ni watu wa kutiwa moyo sana.
Nani hasa watie moyo?
Mimi hapa.
Haya, watie moyo sasa.
Wasikate tamaa. Ni timu nzuri, lakini wamekutana na timu nzuri zaidi, Simba Sports Club. Hizi goli 11 kama kuna mtu tungemfunga,
Tungeongeza bango.
tungechinja kondoo, tungefurahi vibaya mno.
Ndio.
Lakini kwa kuwa ni Mlandizi Queens hatuna budi kumpa pole. Amekutana na kisanga kizito, tumemfanya vibaya. Of course Simba Queens imeimarika sana hivi sasa, ubora umeongezeka wa mchezaji mmoja mmoja, pamoja na usajili ambao umefanyika na nguvu kubwa ambayo imekuja kuongezwa na Aisha Mnunka. Inaifanya timu yetu inazidi kuwa bora na kuimarika sana, hasa kwenye eneo la mbele. Mstari wa mbele wa Simba Queens unatisha kama mstari wa mbele wa Simba Senior Team. Simba Senior Team mstari wake wa mbele una Ateba, una Ahwa, una Kibu, una Mpanzu. Baba ni hatari hiyo.
Kweli kaka.
Sasa mstari wa Simba Queens una Gentrix Shikangwa, una Asha Jafari, una Asha Mnunka. Baba Elizabeth Wambui yuko majeraha, lakini akipona ule mstari wa mbele una hatari vibaya mno. Kwa hiyo hakuna namna, ule mstari wa mbele Precious yuko chini hapa, anaongeza ile nne ya mwisho ya hatari. Sasa huu mstari wa mbele wa Simba Queens unaifanya timu yetu inakuwa bora sana, na ndio maana haishangazi kumfunga mtu goli 12 hile, goli 11 hii leo, na atakayekuja tutamfanya vibaya vile vile. Lakini Simba Queens ina safu bora sana ya ulinzi. Janet Shija kwenye upande wa goalkeeping amesimama imara sana kwenye kuongoza vijana wake. Violet ambaye ni nahodha na ndio center half pale anafanya kazi kubwa sana na Ngoi pembeni huku kwa Densa na Doto, timu imeimarika pakubwa mno na kuifanya timu yetu sasa kuwa imekamilika kila idara, na ndio maana ishangazi wamekuja kichwa kichwa hii leo vijana kutoka Mlandizi, tumewafanya vibaya, hatuwacheki lakini tunawasokola
Ndio nini kusokola?
kuwafanya hivi.
Kwa piga singi hivi. Aisha Mnunka.
Mnunka amerejea, ni jambo jema kuona Mnunka amerejea. Kurejea kwa Mnunka kuna faida mbili. Faida ya Simba Sports kwa maana amekuja kuongeza makali. Kumbuka tuko raundi ya pili ambayo unahitaji kuwa na vitu bora sana. Ni raundi ngumu kweli kweli, raundi ya maamuzi. Lakini kurejea kwa Mnunka vile vile ni faida kwa taifa kwa sababu taifa lisingeweza kumtumia Mnunka ambaye hatumiwi na Simba Sports. Kwa hiyo kurejea kwake maana yake taifa linakwenda kunufaika tena na Aisha Mnunka. Lakini kingine anakuja kuokoa kipaji chake. Hakuna mashaka ya kwamba Aisha Mnunka ni moja kati ya kipaji bora sana kilichopo nchini Tanzania. Katikati kuna mambo yakatokea, tusingependa kuyaweka hadharani, lakini nachoweza kuambia tu wana Simba kwamba kila kitu kiko sawa hivi sasa. Mtoto amerudi nyumbani na amerudi na kazi, amefunga magoli mawili hii leo.
Umefurahi na umelizika leo?
100% baba, magoli 11. Usiporidhika utakuwa mchawi.
Hat-trick mbili kaka leo.
Hat-trick mbili, hat-trick ya Gentrix Shikangwa anafanya kazi kubwa, hat-trick ya Asha Jafari anafanya kazi kubwa. Nimefurahi Precious kafunga. Kwa hiyo yani mechi ya leo ilikuwa ni mechi ambayo ndani yake ina ubaya ubwela mwingi
Ubaya ubwela mwingi.
everywhere,
Au si cheki na wowote.
mtu na ndugu.
Mtu na ndugu.
Ubaya ubwela na steki na wote, ba mkubwa na mdogo, wakikusanyikana pamoja hao, tunakufanya vibaya.
Cheki na wowote. Baba mdogo. Kila la heri.